Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Sifukwe. Mfanyakazi wa shirika la umeme TANESCO aliyefahamika kwa jina la George Mwagomola amefariki dunia mara baada ya kunasa kwenye nguzo ya umeme wakati akitekeleza majukumu yake katika kijiji cha Isongole wilayani Ileje. Baadhi ya mashuhuda waliokuwepo eneo la tukio walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Efelo Sambo, natokea Isongole hapa hapa. Wakati tupo hapa, mimi naokota tumaindi hapa chini, walikuja wa TANESCO wakasema tunataka kutengeneza hapa juu. Akawa amepanda huko juu. Mimi nikaendelea kuzoa tumaindi kama mnavyotuona hivi. Ghafla nikashangaa mtu analalamika, anasema naomba nisaidie, nisaidie. Huyu wa China akawa anamwambia kama kwamba achia mikono, achia mikono. Ghafla tukakuta anadondoka, ndio tukawa tunastuka tunapiga makelele. Kwa ufahamu wangu nilivyokuwa naelewa mpaka akapata kifo hiki kikamkuta, najua kama kwamba alikuwa hajazima bado umeme, ndio maana ikatokea hitilafu kama hiyo na kumsababishia mauti.
Hao walikuwa wanafanya kazi zao kama wa TANESCO tunawajua sisi wote hapa. Alikuwa wa TANESCO, alikuwa na mwenzake. Alipanda hapa, sijui alifanya nini, alishika vibaya huko ndo akapigwa na shoti.
Ni kweli yule kaka amechukua kibao kuwa amtoe, akashindwa.
Baada ya kufika, wakafanya jitihada za kuweza kumtoa juu, kumkimbiza hospitali kwa ajili ya kuangalia mambo mengine.
Timu ya Kayuni Online TV imezungumza kwa njia ya simu na meneja wa TANESCO wilayani Ileje mkoani Songwe, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Mhandisi James Kigambo, meneja wilaya ya TANESCO Ileje. Ya ndugu George Magomola ni mfanyakazi wetu wa TANESCO Ileje, na mpaka ajali inamkuta leo saa 9:30 hivi alikuwa anatekeleza wajibu wake wa kuwatatulia wananchi kero wa soko la mahindi Isongole. Walikuwa wana shida ya umeme kuwa mdogo, kwa hiyo alikuwa anajaribu kufanya phase balance. Kwa hiyo mpaka mauti inamkuta alikuwa akitekeleza wajibu huo. Kwa bahati mbaya viatu viliteleza na akawa amejikuta mikono imegusa zile nyaya na umeme kumwingia katika mwili wake na kusababisha maafa yake. Jitihada zinazoendelea ni tumepata taratibu zote, sababu tumeenda polisi, walikuwepo, tusaidia taratibu zote, tumeenda kumpeleka hospitali, wakamfanyia postmortem, cheki kweli ikaonekana amefariki. Basi tukahifadhi mwili kwa ajili ya hatua zingine ambazo tunasubiri ndugu zake watakazotuelekeza ili tuweze kwenda kumhifadhi ndugu yetu.
Kwa niaba ya Kayuni Online TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huo. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.